Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story namna ambavyo wameona national team kwa maana timu ya taifa iliyorusha karata yake ya pili baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia nyumbani sare. Maneno yalikuwa mengi, lakini jana alhamdulillah Mungu ametushikia, tumefanikiwa kupata alama tatu uwanja wa ugenini dhidi ya Guinea. Japokuwa stories zilikuwa nyingi sana, Feisal, Mudathir Yahya wametutoa kimasomaso. Simu zimeita jana Ivory Coast pale. Boss, tuko vizuri?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mungu ni mwema.
Simu ya Mudathir ulipokea ukiwa wapi?
Nilipokea nikiwa safarini. Mimi nimeipokea nikiwa Addis Ababa. Nilikuwa natoka sehemu Addis Ababa pale ndio nikapata nafasi ya kuangalia kama dakika 42 hivi za mwisho za mechi. Na baadaye nikapata nafasi ya kuirudia ile mechi. Kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi kwa maana ya kwamba kama ukiangalia Guinea jinsi walivyocheza, ilikuwa sio timu ya kitoto. Lakini baadaye ukiangalia namna Taifa Stars walivyocheza na vile vitu ambavyo mimi nilikuwa navisema na ndio vile ambavyo vimeenda kuonekana, kwa maana ya ni vijana wengi wanakwenda on experience. Lakini nilikuambia kitu kimoja kama unakumbuka kwamba Taifa Stars mara nyingi sana haijawahi kutuangusha, especially katika kipindi ambapo kunakuwa tuna game ile crucial na wanapocheza nje kwenye mechi ambazo unaona ni ngumu. Mfano tulisafiri na Taifa Stars wakaenda kuifunga Guinea kwao. Benin kwao. Tulisafiri na Taifa Stars kwenda Morocco wakaenda kuifunga Niger kwa sababu kwao wao walikuwa wanatumia uwanja wa pale Morocco kwa maana ya Rabat. Kwa hiyo ni timu ambayo unaiona ikiwa inataka jambo lake inalifanya. Na Zambia tumewafunga kwao.
Tumewafunga juzi Zambia.
Na mimi huu ndio ulikuwa mfano wangu wa karibu kwa sababu naona watu wengi sana wa mpira wanasahau haraka. Lakini nikawa nasema kama tumeweza kuwafunga Zambia kwao na timu hii hii, hatuna sababu ya kuwa na hofu. Siku hazifanani. Mnaweza mkarudi kwenu watu wakaja wakawa wazuri au wakacheza vizuri siku kuliko nyinyi, inatokea. Kikubwa sana ulikuwa msisitizo wangu tuendelee kuwaunga mkono vijana wetu. Na kwenye football hauwezi ukawa una support timu ambayo inashinda kila mechi, haipo duniani. Iwe ya taifa iwe klabu ambayo unaipenda au unaiunga mkono. Kwa hiyo vijana wamefanya kazi nzuri sana. Ukiangalia yale mabao ni yule Feisal ambao nafikiri watu walikuwa wanamsubiri siku zote kumuona. Kwa sababu hata katika mechi ya kwanza mimi Feisal sikuona amecheza vizuri. Lakini naamini walizungumza wao, na kama ulivyoona Himid Mao alisema tuna deni. Ninaamini kabisa baada ya mazungumzo ya kocha wachezaji na wao hukaa pia wakazungumza. Kwa hiyo ile hali ulikuwa unaiona kabisa kwamba hawa walikaa wakazungumza na walipania kufanya kitu. Tunataka kwenda AFCON, tunataka kufanya hat-trick ya AFCON. Itakayotusaidia tufanye hat-trick ni hii. Na mechi zinazokuja mimi nimewaona hata Kongo ingawa wameshinda ugenini, lakini kwao bado mimi naamini tunaweza tukaondoka na pointi moja au zote mbili. Inawezekana kabisa kama timu yetu itaenda ikacheza kwa nia ya kutaka kushinda. Kwa hiyo tuna muda wa kujiandaa baada ya sasa hivi, kuna muda wa kujitafakari baada ya sasa hivi, na timu ya taifa ilivyo, mimi naamini hali baada ya muda kutaongezeka kwa wachezaji wengine zaidi. Maana baada ya hapo timu ya taifa inategemea performance sasa hizi mechi kwenye clubs zinazofuatia. Kwa hiyo tutaanza kuona watu wengine tofauti watakuja kuongeza msaada, na waliopo sasa hivi ambao watapata nafasi ya kurudi watakuwa sehemu ya kuisaidia timu yetu ya taifa.
Watu mwanzo walililia kikosi kilichopangwa dhidi ya Ethiopia, waliona kama mwalimu yuko nyumbani na ameweka watu wengi wa kudefense, lakini kocha Hemed Morocco na benchi lake kiwemo Julio Juma Mgunda wamebadilisha namna ya kikosi kilichocheza jana. Kilikuwa ni kikosi cha tofauti na kilichocheza hapa. Kwako ulidhani ni tatizo pia moja lapo ambalo lilisababisha kukosa alama tatu katika uwanja wa nyumbani?
Niendelee mimi kuipongeza Taifa Stars kwa kupata alama moja. Kila mechi na approach tofauti. Kama watu walitaka tena kikosi kilichocheza na Ethiopia ndio lazima kicheze na Guinea, na yenyewe ingekuwa ni jambo la ajabu sana. Timu ilikuwa inacheza ugenini. Guinea inavyocheza sio inavyocheza Ethiopia. Kwa nini kocha aliweka watu wale, naamini kabisa kwa sababu aina ya uchezaji wa Ethiopia. Na inawezekana saa zingine ndio ilikuwa msaada mkubwa kwetu kutusaidia kupata ile pointi moja. Lakini mechi iliyopita hiyo ambayo tumetoa draw, na niseme tena alhamdulillah hatukupoteza, angalau tumetoka na pointi moja hata kama tuko nyumbani, ndio imemfanya kocha aanze kuangalia nini anachopaswa kubadilisha kwa aina ya uchezaji wa Guinea, lakini kwa aina ya kikosi chake kilivyocheza kwenye mechi iliyopita. Watu wa mpira ni kama vile maisha ya kila siku ya mwanadamu, unajifunza kila siku kutokana na yaliyotokea jana au yaliyotokea saa moja iliyopita au yaliyotokea masaa mawili yaliyopita. Kwa hiyo kocha kajifunza, ninaamini, lakini approach ya game ya Guinea lazima ingekuwa ni tofauti na approach ya game ya Ethiopia.
Kilio chako ni kuhusiana na wazawa. Wazawa waliofunga jana mabao kwenye vilabu vyao wanavyocheza kumesheheni ma professional wengi kuliko wazawa ambao wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, Muda pamoja na Feisal Salum.
Kwako imekupa tafsira gani kuona magoli yakifungwa, lakini magoli mazuri yenye ustadi mzuri zaidi?
Hapa kuna mambo mawili na mimi nilikuwa nimeyafikiria kwamba kwanza wazawa, kwa sababu tayari kanuni zimesharuhusu wachezaji wageni wawe idadi ile. Hatuwezi kuwabadilisha sasa hivi. Nini kinachotakiwa kifanyike? Kila mtu ajitume, aongeze juhudi ya kupata nafasi, kwa sababu hawa waliofunga jana wote wanapata nafasi kwenye timu zao. Hata kama muda wakati mwingine anaingia, lakini umemuona muda alivyo, kila anapoingia anafanya jambo, au kila anapoingia anaonyesha sababu ya yeye kuingia kwenye timu. Hii inamuongezea yeye confidence na inamfanya, mfano sasa hivi kafunga bao, kocha Gamondi kaona, kwa maana yake anaenda anaisogeza nafasi yake ya kucheza, au anatanua wigo wake wa kumfanya au kumshawishi kocha ampe nafasi ya kucheza. Feisal kwenye timu yake anapata nafasi, pamoja na kwamba kuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini hata Azam wakicheza Feisal akiwa hayupo, unaona kabisa kama kuna sura ya Azam imepotea, kwamba mbona Feisal hayupo, lazima mtu yoyote atahoji. Sasa hii ni kengele kwa wachezaji wengine wazawa, usije ukawa hauchezi ukasingizia eti bwana, unajua kwa sababu mimi hapa wazawa ni wageni, kwa kocha hatupi nafasi. Muonyeshe kocha ulichonacho, aweke pembeni hao wageni ili uweze kucheza na wewe, na utakapocheza unapata nafasi ya kuonekana na ikiwezekana kuitwa kwenye timu ya taifa. Mimi msisitizo wangu ni kwamba kwenye hizi timu especially zinazoshiriki Champions League, Confederation Cup, inapendeza sana kwenye idadi ya wachezaji tuwe tuna wachezaji angalau 7 wazawa. Inapendeza sana kwa sababu ukiangalia, hebu angalia Morocco, timu za Morocco, angalia timu za Egypt, angalia timu za Tunisia, especially za kaskazini kote, lakini nenda hata timu za South Africa, na hizi ndio timu na kutolea mfano ambazo zinafanya vizuri kwenye Interclub za CAF. Timu zote hizi 90% au 80% ya wachezaji wanaocheza wanakuwa ni wachezaji ambao ni wazawa. Ukiona ukienda kuenda Esperance wengi ni wa Tunisia. Ukiwaona Wydad wengi ni wa Morocco. Ukiwaona Raja wengi ni wa Morocco. Ukiwaona Mamelodi wengi ni wa South Africa. Sasa hicho ndio kinachotakiwa kwa wazawa hapa tuweze kuichange, kwa sababu Simba ndio ina history ya kufanya vizuri zaidi ile kimataifa. Hata ukiangalia Simba iliyofunga Zamalek 2003, wachezaji 90% walikuwa ni wazawa, lakini kaweza kumvua ubingwa wa Afrika, timu bora ya Afrika wakati huo, na kwenda group stage ambayo iliandika rekodi na ambayo imebaki inazungumzwa muda mrefu. Lakini wachezaji waliokuwepo ni mmoja wapo ni Selemani Matola na Juma Kaseja. Hawa wachezaji wote ni wazawa na sasa hivi ndio ni makocha wa hizi timu, si ndio? Kwa hiyo hawa waitengeneze hiyo mentality, wairudishe kwa wachezaji wao, kuwaonyesha kwamba unaweza ukawa mzawa na tegemeo la timu. Mfano kama sasa hivi mchezaji kama Edwin Balua, si ndio? Simba sasa hivi si tegemeo, kwani pale ile nafasi yake hakuna wageni, lakini si anacheza yeye na kocha anataka kuanza na Balua. Sasa hicho kitu ndio kinachotakiwa kiendelewe kwenye vichwa vya wazao.
Kauli ya rais kabla ya mchezo watu walichukulia tofauti. Rais Wallace Karia kusema kwamba Watanzania mnataka arudi Samatta na Msuva, tumrudishe basi John Bocco na Erasto Nyoni. Watu wakaona kama president amewakosea mashabiki na Watanzania kwenye mtazamo wao kuhusiana na timu ya taifa. Lakini baada ya matokeo kauli imekuwa tofauti. Pongezi zimeenda kwa makocha wazawa, lakini pia pongezi kwa wachezaji. Hatujasikia tena kauli ya rais kwamba amewakosea heshima Watanzania kwa kusema kwamba haina umuhimu tena kuwepo na Samatta pamoja na Msuva kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kwanza watu lazima wakubali, kila mtu ana aina yake ya ku express vitu. Anapokuwa analizungumzia jambo, kuna wengine mngependa watu wanalemba lemba na wazungusha, lakini kuna mwingine anakwenda na hit the bull. Ukimsikia Karia mara nyingi anapozungumza ni yule mtu ambaye hawezi kuweka weka sukari, mnataka ile sugar coat, si ndio? Yeye anakuambia ukikasirika basi. Mimi napenda mtu wa vile, na nafikiri ni ujumbe mzuri kabisa, kwa sababu Samatta amewahi kuwa kwenye timu hii hii na watu wakasema anawanyima nafasi watu wengine. Kwanza Samatta ameisha, Samatta amezeeka, amekatwa uwanjani, sijui na nini nini. Samatta ndo anayetufungisha, si ndio inakuwaga hivyo? Samatta siku hayupo, Samatta haitwi, hatueleweki. Na sisi pia ni watu tunapenda kulalamika kwenye kila kitu. Hatuzungumzi hoja tukadadavua mambo na kutengeneza solution unayoitaka, kwamba solution itatupatia kitu hiki. Sisi hatufanyi hivyo. Sisi tumeshaamini kulalamika ndio kuujua mpira, au kulalamika ndio kuonyesha upenzi wako. Sasa kama mtu amezoea hivyo ni sawa. Karia yeye kazoea kusema straight, alichowaambia ni straight, nafikiri ni sawa sawa tu. Samatta mimi kama naendelea kusisitiza bado tunamhitaji.
kutokana na ule uzoefu wake. Lakini baada ya kuwa nimezungumza kuhusiana na ile issue, kama nakumbuka, sasa hivi tumemwona Samatta amerudi mazoezini, akipata nafasi ya kucheza akiwa fiti, akiitwa, yule ni professional. Mimi kwangu Samatta kila siku nasema ndio, yani ndio the finest of all time kwa Tanzania, ndio kapteni bora zaidi kutokea kwenye nchi yetu sisi, hata kama itakuwa inazungumzwa vipi, lakini kwa Taifa Star Samatta ndio kapteni bora zaidi kuliko wote ambao wamekutokea kwenye timu yetu sisi ya taifa. Na hiyo utaangalia kwenye statistics na vitu vyote vinajionyesha, hakuna mjadala. Sasa yeye kwa alivyo sasa hivi akipatikana pale atatusaidia, na kwa timu sasa hivi imepata moto hivi atatusaidia, lakini sasa isiwe basi ndio push mpaka tuanze kuonyesha dharau kwa wale wachezaji tulionao sasa hivi, tuanze kuwavunja nguvu vijana wetu ambao wanacheza sasa hivi. Akili yetu iwe Samatta, iwe Msuva, iwe Samatta, iwe Msuva, tuwaache vijana, tuwaunge mkono vijana. Sasa kama unaona sasa hivi vijana wale, kama ulikuwa ni mtu uko kwenye sehemu ya ambao hawaungi vijana mkono na unawasema vibaya, jana umefanya vizuri, sasa hivi unaficha wapi uso wako? Kwa hiyo ni vizuri pia unapokuwa unaweka maneno tuweke na akiba, kwa sababu mpira unakwenda unabadilika. Kuna siku ikifika Samatta atarudi. Mimi niwakumbushe kitu, timu ya taifa haina mwenyewe. Timu ya taifa ni ya kwetu sisi ambao hatuchezi, ya kwao wao wanaocheza, ya kwao wao wanaofundisha, na haina uhakika kwamba atabaki mtu fulani milele, si ndio? Itafika siku upo, itafika siku haupo. Wanaokuwepo siku hiyo, hao ndio timu ya taifa na tunapaswa kuwaunga mkono.
Nafasi yetu sasa kwenye kundi, Kongo alama 6, Tanzania alama 4, Ethiopia alama 1, Guinea akiwa alama 0. Nafasi yetu ya kufuzu kwenda AFCON unaiona?
Naiona kwa kiasi kikubwa sana. Natamani sana pointi tatu tatu za Kongo na za Guinea hapa nyumbani. Tukizisogeza hizo, kazi imeisha. Yaani Taifa Stars hata kwa mechi za nyumbani tu ikishinda tumefuzu. Ukishafikisha pointi 10, 90% umekwenda. Kwa hiyo bado naamini tunaweza kufanya vizuri, lakini ni vizuri kabisa tukajiandaa kuhakikisha angalau ikishindikana sana tutoke na pointi moja moja ugenini, na hili lina